Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye rehema kubwa kubwa na rehema ndogo ndogo, tunamshukuru yeye kwa kutuwezesha tuwe mahala ambayo tuko. Mimi nataka kusema maneno machache juu ya president wa zamani wa Zambia, Kenneth Kaunda. Kaunda alikuwa moja ya wapiganaji uhuru wa bara la Afrika na amekuwa president ya Zambia. Mimi ile historia nataka kukumbusha watu ya hii mkoa na watu ya Kenya kwa jumla. Wakati kulikuwa na vurugu na mzozo katika hii mkoa baada ya wakoloni kuondoka na kutufitini ili tuseme tunataka kwenda Somalia na sio Kenya, ambaye imesababisha ile kitu ambaye watu wengi wanajua kama Shifta War. Watu wa hii jimbo waliasi, wengine yao kwenda Somalia kuchukua silaha kusema watajikomboa. 1964, 5, 6 mpaka 1967 kulikuwa na vurugu mingi, watu wengi wamekufa, watu wengi wamepoteza mali yao, vitendo vingi vya ukatili ikafanyika. Lakini hapo katikati President Kenneth Kaunda alisema alichukua jukumu ya kupatanisha Kenya na Somalia. Hiyo ndio ilisababisha Prime Minister ya Somalia, Prime Minister wa wakati hiyo Ibrahim Egal na President wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta kukutana Arusha na kusain kumbukumbu ya kuleta amani katika hii mkoa. Hiyo inaitwa mpaka leo watu wengi wanajua kama Arusha Declaration. Ilikuwa mwezi ya 8 nafikiri 1967. Vile mimi naweza kumbuka, na nafikiri hiyo records iko kwa archive. Mmoja ya wale watu ambaye wame witness walikuwa wanasimamia hiyo peace accord, ile Arusha peace meeting, alikuwa president ya Sudan Ismail Al-Azhari. Na baadaye President Kenneth Kaunda alitembelea Garissa. Mimi nilikuwa mtu mzima, nakumbuka yeye alikuwa Vice President Daniel Moi na Njoroge Mungai walikuwa wale watu ambaye wanaandamana na yeye, na yeye alituhutubia akasema Kenya na Somalia wamesikizana, hakuna mambo ya vita tena. Wale watu ambaye walikuwa na silaha, serikali ya Somalia ita withdraw, itatoa, itarudisha support yake na kurudisha silaha yote mkono wa serikali ya Somalia, na Kenya itaanza maendeleo kwa hii mkoa wa kaskazini mashariki. Mimi nakumbuka alisema Zambia tunasemanga one Zambia one nation. Tafsiri ya hiyo maneno ni kubwa sana.
Inaonyesha umoja wa hiyo taifa. Mimi nakumbuka alisema maendeleo mingi ili itafanywa, na mimi nafikiri maendeleo ilianza. Hii barabara hii bridge mpaka Madogo, hiyo barabara imetengenezwa 1968, mwaka moja baada ya Kaunda kuja Garissa, na maendeleo mingi ikafanyika. Maneno yangu hasa ni kumwambia watu ya hii mkoa ya kuwa hiyo historia watu wajue, watu wengi hawajui. Maneno ya pili ambayo mimi nataka niseme ni ya kuwa umoja wa hii nchi, umoja wa hii nchi, One Zambia One Nation, umoja ya hii nchi ni muhimu sana. Mungu hakuuliza mtu yoyote wakati ametuweka kwa hii nchi inaitwa Kenya. Hakuuliza mtu, ametuweka pamoja na lazima tukae pamoja, lazima tuvumiliane. Inaonekana hii nchi yetu Kenya leo watu wengine wamekuwa mababe za kabila, mababe za kabila. Ukabila nafikiri damu yao ikikatwa kidogo, ukabila itaterereka. Sitaki kusema maneno mingi, nataka kukumbusha watu ya Kenya, hii nchi Mungu ndio ametuweka, na lazima kila mtu achukue jukumu ya kulinda hii nchi. Na mimi nilitaka kutoa hiyo historia. Kuna wasomi wa hii jimbo wanaweza kuangalia archive, wanaweza kuangalia records ya Office of President, wanaweza kuangalia, kulikuwa na Voice of Kenya, wanaweza angalia hata mapicha, wanaweza tafuta ile picha ya Kaunda wakati alikuja Garissa. Kwa hayo machache, mimi nasema kama Kaunda, One Zambia One Nation, si amesema namna hiyo? Na mimi nasema One Kenya One Nation.